Na tukielekea mkoani Mwanza, serikali imeshauriwa kupitia upya sera ya elimu ili kuwezesha Kiswahili kutumika kama lugha kuu ya kufundishia kuanzia shule za awali hadi vyuo vikuu ili kuinua kiwango cha utoaji wa elimu nchini pamoja na kuiendeleza lugha hiyo. Ushauri huo umetolewa jijini Mwanza na mhadhiri wa lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Mashaka Kahindi pamoja na mbunge wa Tarime Nyambari Nyangwine wakati wa kongamano la kutathmini mchango wa Kiswahili katika kuimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tupate taarifa kamili.
Yesu na Maria, ili nani atavumilia? Hata mama Maria Nyerere anaumia, rushwa imevivamia.
Ni katika kongamano la kujadili nafasi ya lugha ya Kiswahili katika kuimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti jijini hapa, ambapo baadhi ya wanachuo licha kuhimiza matumizi ya lugha hii adhimu katika jamii, wanasema kimesaidia kudumisha muungano ambao ni mfano wa kuigwa barani Afrika.
Lugha ya Kiswahili iliweza kuwaunganisha Zanzibar na Tanganyika, na kuna kazi mbalimbali za fasihi ambazo ziliweza kutafsiriwa kuwekwa katika lugha ya Kiswahili kuonyesha umoja, ushirikiano kati ya Watanganyika na Zanzibar.
Katika sera yetu ambayo sasa hivi ambayo tumeona imewekwa kwamba Kiswahili kitumike katika nyanja zote kuanzia darasa la kwanza mpaka kwenye vyuo vikuu. Sera hii ni nzuri sana, lakini je, kuna wataalamu ambao wameshaandaliwa kwa ajili ya kufanikisha kazi hii?
Sera hii ya Kiswahili ni lazima iweke mikakati na misingi mikubwa ya kuweza kukifanya Kiswahili kiweze kutumika kama somo la kufundishia. Lakini pia lazima tuwe na tamaduni ya kuweza kuwapongeza na kuwakubali watu ambao wanaonesha mchango au jitihada za kutumia lugha ya Kiswahili.
Kwa watumiaji wote wa simu pamoja na mitandao ya kijamii kwamba tujitahidi kutumia Kiswahili fasaha ili kuweza kuifikisha lugha yetu katika sehemu tulioilenga. Pia na serikali naiomba iweze kuongeza, itie jitihada katika kuikuza lugha yetu ya Kiswahili.
Mgeni rasmi katika kongamano hili, mbunge wa Tarime Nyambari Nyangwine na mhadhiri wa lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Sauti Mashaka Kahindi, wanatoa ushauri wa namna ya kuendeleza lugha hii ya Kiswahili.
Mimi ushauri wangu ni kwamba kwa sasa hivi zifunguliwe taasisi mbalimbali zile ambazo zinakuza lugha ya Kiswahili, ziwezeshwe zifanye utafiti, na vile vile hii sera ya elimu kwa kweli itekeleze, yani serikali isimamie. Tutahakikisha kwamba serikali inasimamia ile sera ya elimu ifundishe lugha ya Kiswahili kama somo kutoka elimu ya awali, ya msingi, sekondari na mpaka vyuo vikuu.
Mataifa mengi yaliyoendelea yaliyoungana pamoja yanatengeneza ama yanafanya mambo makubwa zaidi kutokana na kuongea lugha moja. Vivyo hivyo hata sisi tutakapokipa nafasi kubwa sana Kiswahili kama tunavyokikusudia kwa sasa, tuna imani kitatufikisha pakubwa zaidi.
Licha lugha ya Kiswahili kutajwa kuwa ni lugha inayokuwa kwa kasi ulimwenguni, takwimu zinaonyesha kuwa hadi sasa inazungumzwa na watu zaidi ya milioni 100 duniani. Innocent Alois, Azam 2, Mwanza.